Internet ya tosha, piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao mengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Hivyo ukitoka chooni unanaga mikono wewe?
Siwezi kutoka chooni bila kunawa mikono.
Eh? Sasa ujibu kwa sababu ya TV Muba.
Nawa. Hamna.
Hata ukienda ndogo unakojoa, I mean unanawa mikono.
Ndogo nanawa. Ah, lazima sio kunawa mikono, nikienda ndogo nanawa sehemu zote zinazohusika. Mikono lazima ujisafishe. Mimi mtu wa Kiislamu bwana.
Na wewe unaweza ukakuta masinema kumekomaa kama hizo nywele zako hapa.
Utumie toilet paper baada ya kutumia maji.
Au sio eh? Blaza vipi blaza?
Dogo Muba, upo dogo?
Nipo, niambie.
Sasa ni aje?
Za mama nini?
Karibu bana.
I say, hivyo viatu vyako vizuri sana.
Hey.
Karibu kae.
Asante sana, habari za hapa?
Vikali afu kanikumbusha ni ya
Bro, umepiga ndula.
Za kazi.
bana hii ndula.
I say.
Ni miongoni mwa viatu ambavyo navipenda.
Hiyo ndula.
Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini sababu ya kwanza kwa napenda viatu kwa sababu unajua Biblia inasema kwamba hakuna jipya chini ya mbingu. Hivi tunavyoona tunavaa sasa hivi salama na ndugu zangu hapa, vyote viliwahi kuvaliwa wakati wa nyuma, vinajirudia tu. Niliona picha ya mama amevaa kimini wakati fulani, nitumie nguo fupi, alafu alikaa shangaa hivi kina mama. Mama akaniambia sisi wakati wa ujana wetu tulivaa hivi vitu. Kwa hiyo ni kama hakuna jipya. Vitu vinarudi, lakini hakuna jipya chini.
Ni kwamba watu wa zamani vitu ambavyo jinsi ambavyo walikuwa wanavifanya basically ni tofauti na ambavyo sisi tunafanya sasa hivi. Sawa, watu wa zamani walikuwa wanavaa nguo fupi, lakini pengine nguo fupi walivyokuwa wanazivaa wao si sawa sawa na ambavyo tunazivaa sisi sasa hivi. Sasa hivi tunavaa kwa ajili ya biashara mostly, sio kupendeza.
Yeah, nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafanyika bila kuwa na lengo nyuma yake. Kila kitu kina roho, tunaweza kusema spirit behind. Kila kitu kina roho nyuma yake. Kwa hiyo ni kweli katika nyakati hizi za uovu, nitumie neno hilo, pia kila kitu kinakuwa kina roho nyuma yake, na tofauti ya zamani na sasa ipo.
Sawa sawa. Roho ya Raizoni yako ni nini?
Mimi nataka kuonyesha ya kale ni dhahabu. Nilikuwa airport siku moja, mtu mmoja akataka kukinunua hiki kwa gharama kubwa, lakini nikamwambia hapana, nitakipata wapi mimi hiki? Akaniambia mimi nakununulia kiatu kingine, alafu ukivae, alafu nakupa na hela unayotaka kwa ajili ya hiki. Kidogo nilijaribiwa. Lakini baadaye nikasema hivi nitakipata wapi kiatu tena?
Kasema ndula yangu hapana.
Sema hapana. Nikamwambia bana, samahani.
Umempata wapi wewe?
Nilikuwa Tanga wakati nafanya kazi BBC. Wakati niko darasani nawafundisha vijana, nikamwona mama mdogo mmoja amekuja, ameingia, amevaa, akaingia studio. Nikamuita. Ame vipi Asafu, tukasalimiana pale, akaniambia hivi viatu, akaniambia bwana, na mimi nimevitunza, nimevikuta. Nikamwambia bwana, mimi ni mwalimu wako. Nikatumia mamlaka vizuri ya ualimu. Alikubali. Na pale pale nilivivua, nikachukua hivi nikavaa pale pale, za kwangu nikakunja, nikaweka kwenye kibene tunaita sisi. Nikaweka kwenye jibene langu pale, maisha yakaendelea.
Okay, tuzungumzie vitu serious kidogo.
Sawa sawa.
Mimi pamoja na rafiki zangu tunakufahamu wewe ni nani na tuna appreciate kazi ambayo unafanya na kuliwakilisha taifa letu huko ambako uko.
So.
Tuna tabia ya kutothamini lugha yetu.
Ndio.
Sawa? Na wenzetu tuseme nchi kama China ama Yugoslavia kwa mfano, wanathamini sana lugha zao. Pengine unaweza kukuta mashindano ya urembo, mtu yuko pale kwa ajili ya kutafsiri vitu ambavyo yeye anaongea, lakini yeye hawezi kuzungumza Kiingereza, hataki kuzungumza Kiingereza. Pengine wengine wanajua lakini wananyamaza. Lini ulijua kwamba Kiswahili ni big deal kwako?
Nilijua Kiswahili ni big deal nilipoanza kuingia kwenye fani ya uandishi wa habari, kwa sababu mimi ni mfuatiliaji mzuri wa vyombo vya habari vya kimataifa. Kwa hiyo wakati nilikuwa nikifuatilia naona London, BBC London, Kiswahili, Deutsche Welle, Voice of America. Alafu nikaanza kuona kwamba kuna Watanzania lakini pia kuna watu wanatoka Kenya wanaenda kwenye hivi vyombo. Kwa hiyo iliclick katika maana yangu, kumbe Kiswahili ni lugha muhimu sana duniani. Lakini nilivyokwenda idhaa ya Kiswahili ya Radio Umoja wa Mataifa ndio niliamini, niliona kwamba kweli kuna umuhimu, kwa sababu kuna idhaa nyingi pale ambazo ni lugha rasmi za Umoja wa Mataifa kama vile Kifaransa, Kireno, Kirusi. Lakini kuona kwamba Kiswahili kimekubalika kuwa na idhaa ya Kiswahili rasmi, na kwa sababu jambo haliwezi kufanyika bila idhaa ya viongozi, katibu mkuu na kadhalika. Kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwamba jamaa wamekaa wakafikiria lugha za Umoja wa Mataifa rasmi ziko 8, lakini wameongeze. Na maana kuna kitu muhimu sana. Kiswahili asili yake ni Zanzibar, kikakuwa bara. Kuna mzee Mwinyi anataniaga kilizaliwa Zanzibar, kikakuwa bara, kikaugua Kenya, kikafia Uganda, kikazikwa DRC. Maana yangu ni kwamba Kiswahili lakini halisi kilianzia Zanzibar, kikakuwa bara. Kwa hiyo Tanzania ndio wa kujivunia Kiswahili, lakini wakati mwingine unakuta Wakenya ndio wanapata nafasi, wanapenya. Si kwamba nawalaumu au na sisemi kwamba wanafanya vizuri, kwa sababu mtu akitumia fursa vizuri ni kitu kizuri pia. Lakini kwa nini sisi hatujivunii Kiswahili chetu? Mara mwisho nimekuwa katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, nikaona watu wa Iran wamekuja kwenye wakati wanatoa speech zao, I mean hotuba zao, walizungumza lugha zao wakatafsiriwa, lakini rais wetu alifanya Kiingereza. Nilikutana na rais, lakini muda ulikuwa mfupi, sikuweza kumwambia kwa sababu nilifanya naye mahojiano, lakini muda ulikuwa mfupi sana.
Unafikiri hajui?
Naamini anajua. Labda haraka haraka kwamba labda ile hotuba labda iliandaliwa Kiingereza, alafu akafika New York akakuta kwamba sasa kuanza kubadilisha, kwa sababu hata ukiwa unaandaa hotuba Kiingereza unafikiria kwa Kiingereza, ufikirie kwa Kiswahili. Pengine itamchukua muda, kwa sababu alikaa pale akaona wenzake wa Irani, si Yugoslavia anatoa. Lakini pia nadhani ni swala pia la washauri wakati mwingine. Washauri wa rais wana nafasi ya kumshauri rais kwamba tunakwenda duniani.
Unafikiri tunakosea kwa judge watu pengine kama wasanii wetu kwa mfano ama warembo wetu ambao wanaenda nje afu wakifika kule wanaongea Kiingereza si sawa?
Wanawajibika kujua kwamba wana wajibu wa kukuza Kiswahili kwa nyimbo na hata kusimama mbele ya umati kusema mimi nazungumza Kiswahili, atafute mtafsiri wa Kiswahili. Kwa nafikiri watu ambao ni kioo cha jamii, wanasimama mbele katika jamii, wana sababu ya kutumia lugha ya Kiswahili vizuri kujulisha dunia na mataifa kwamba kwanza Kiswahili kimetoka kwetu, lakini pia ni lugha nzuri. Kuna vyuo zaidi ya 10 Marekani vinafundisha Kiswahili, na chuo ambacho naishi jirani na mimi inaitwa Rutgers University wanafundisha Kiswahili, na nilienda pale nikamwambia bana, mimi ni Mswahili halisi, naweza part time, lakini kwa sababu masuala ya kazi na nini, kwa kweli hiyo lazima nikiri, nilichungulia. Lakini kwa sababu ya masuala ya kazi na kwa sababu katika nafasi yetu na nchi zetu kule huwezi kufanya kazi sehemu mbili, kwa sababu lazima ulipe kodi na nini. Lakini walifurahi wakasema kumbe kuna Mswahili Mtanzania yuko hapa na nini.
Okay.
Kwa hiyo tuna haja kweli ya kubadilisha mtazamo wetu.
Kenya walikuwa na produce walimu wanaofundisha Kiswahili kimataifa 137 hivi kila mwaka. Afu Tanzania ilionekana imeproduce kwa miaka miwili walimu 48 kitu kama hicho. Nataka nikuulize wewe, unafanya kazi kwenye redio Umoja wa Mataifa. Unafikiri Watanzania ni wavivu kusoma?
Nitakupa mfano mzuri kwa nini Watanzania ni wavivu. Mimi nilipata nafasi ya kusoma masuala ya ureferee na nikapata cheti ambacho kinatambuliwa na TFF. Naweza kuona refa alichofanya, nikajua amefanya kwa sababu sheria labda ya kupiga penalty, pigo la penalty inafafanua kwamba golikipa asitoke kabla penalty haijapigwa, kwa hiyo ameamuru pigo lirudiwe. Lakini unakuta mwandishi mwenzako ambaye kesho yake watazamaji ama wasikilizaji au wasomaji watasoma, watafuatilia chombo chake, anaandika kwamba referee alifanya kosa la kutaka penalty irudiwe. Lakini ni uvivu wa kusoma, kwa sababu angetafuta sheria 17 akasoma angejua kwamba kwa nini ile pigo la penalty limerudiwa. Kwa hiyo ni na sasa hiyo hao ni waandishi ambao ndo wako juu. Mwananchi wa kawaida afanye nini ambaye anasikia tu kuna sheria 17? Ni kweli tuna tatizo hilo kubwa. Watu hawajui alafu hawataki kujua. Kama hujui alafu unaeleza usichojua jamii, unalisha sumu jamii yako. Jamii ina imani sana vyombo vya habari. Anajua kumbe kweli refa alifanya makosa. Kwa hiyo hata chuki miongoni mwa wapenzi wa soka na marefa inazidi kukua kwa sababu wanasoma, wanaona. Kwa kama hatufuati muda wa kufanya uchunguzi wa kutosha kabla ya kuandika, tunalisha sumu jamii. Wachambuzi wako wengi.
Mimi basi bwana nikasema nichukueni basi, mimi nimeshasoma sheria, mimi ni refa. Niiteni siku hiyo studio jamani, hebu leo tukae hapa na huyu ambaye mwenzetu mwanasheria ameshasoma. Tuambie kwa nini refa hapa hakuruhusu hii, sio hakukubali, I mean, alipuliza filimbi kuashiria kama mchezaji ameotea ama na nini. Sasa sisi kwa kweli hatujui na hatutaki kujua na hatufikirii kwa nini hatujui.
Nataka unieleze jinsi ulivyofika hapo ulipo.
Nilipokuwa mdogo nikiwa darasa la 3 niliwahi kuvunja redio ya mama mkulima, nafikiri mnakumbuka mkulima. Mkulima mama aliweka kwenye kibubu fedha, alijitahidi sana. Mamangu ni mwalimu Frida Joseph Temba, ambaye kwangu mimi ukizungumza masuala ya kuhangaika kufanikisha malengo yako, mama yangu ni mfano, role model wangu. Alinunua redio na mimi nikaivunja redio. Nilivunja kwa sababu kwa kuna ubishi kati yangu na wenzangu, watoto wenzangu, kwamba wale watangazaji wako mule au wako huko tunaposikia Radio Tanzania. Kwa kipindi hicho ilikuwa Radio Tanzania Dar es Salaam pekee, RTD. Hawa kina Mikidadi Mahamudu, kina Jongo wako hapa au wako huko? Kwa hiyo sikio nikamwambia wenzangu, mimi leo nitategua kitendawili. Mama ameenda shambani, nikamuona kabisa anapoondoka, nikamvizia, nikajua sasa hivi ashafika. Haikuwa mbali sana, kwa hiyo ninamuona pale kijijini kwetu Lambo. Nikafuata redio, nikafanya ustaarabu, nikaivunja. Ndani pia nikakuta kuna vitu vya ajabu ajabu sivielewi, nikajua kumbe watangazaji hawako hapa ndani. Sasa yani katika maisha yangu sijawahi kuchapwa kama siku hiyo. Nilitandikwa sana. Lakini nataka kusema nini? Nilikuwa napenda sana. Nilikuwa nawasikiza watu ambao kina Chazi kipindi hicho mimi ni mdogo. Natamani kama siku moja ningekuwa hivyo. Na taarifa habari nakumbuka Sekione Kitojo. Sekione Kitojo alikuwa mtangazaji ambaye nilikuwa nampenda sana. Akimaliza taarifa habari nilikuwa nairudia kama ilivyo. Mpaka mama ananiambia, "Hivi wewe mtoto wewe." Niliwahi kumwambia mama nikiwa chini ya miaka 10, mimi nitakuwa mtangazaji. Haikuwa rahisi yeye kukubali. Lakini nilipotoka pale nikaenda nikasoma chuo, nikapata certificate, nikaanza kutumia certificate kufanya kazi, nikafanya kazi Wapo Radio. Lakini haikuwa rahisi pia hii safari. Wakati huo sasa sijawahi kuingia studio kabisa, nimetoka kijijini. Nilihangaika sana, nilienda kwenye chombo kimoja cha habari, nafikiri si vizuri sana kukitaja. Kuomba tu kuingia studio kuona hapo ndani mnafanya vitu, yani mnafanya vipi. Ilinichukua kama mwezi mmoja. Kila siku nafika getini, naambiwa da, sasa wewe dogo wewe. Mlinzi ameshika kijiti anapiga piga hivi. Kifimbo tu.
Walinzi wanakuwaga na roho mbaya.
Wewe bwana mdogo wewe unakuja kuja, wewe mwenyeji wako ni nani?
Maskini.
Kwa hiyo kama miezi 6 hivi takriban sikuweza kuingia studio. Lakini baadaye nashukuru Mungu kilianzishwa kituo kinaitwa Wapo Radio FM, ambacho ndio kimenilea mimi, kina msingi mkubwa sana katika mafanikio yangu katika fani hii. Kabla hapo nilipata Radio Africa, nikawa nafanya kama kuripoti kama kutoka field wakati nimesoma DSJ. Nikaendelea kwa sababu nilikuwa napenda hiyo fani, niliajiriwa sehemu nyingine. Nilikuwa mwalimu wa madereva Victor Driving School, lakini nilikuwa naenda saa 11 asubuhi nafanya kipindi cha magazeti kutoka Dar es Salaam kwa njia ya simu, alafu narudi saa 1 niko kwenye ile kazi ambayo ndio inanipa mkate. Kule najitolea kwa 100%. Jambo ambalo siku hizi vijana wengi hawataki. Mimi sasa hivi mimi pia ni mkufunzi. Kwa hiyo huwa nikiwafunza watu nawaambia.
Mkasi. Mkasi.
Sasa hivi mimi pia ni mkufunzi. Kwa hiyo huwa nikiwafunza watu nawaambia, hasa hawa young journalists wanaochipukia, lazima mujitolee. Hawataki siku hizi kujitolea. Kumwambia mtu fanya miezi 3 ulipe, akwambia hey, mimi huyu. Baadaye nikaomba na TBC, nikawa nafanya pote Wapo na TBC. Alafu baadaye nikaenda BBC. Alafu nilipokuwa BBC siku moja nikaona tangazo limetangazwa kwamba Idhaa ya Kiswahili ya Radio Umoja wa Mataifa inatafuta mtangazaji global duniani, na maana pote, ambaye yeye atakuwa anajua Kiswahili na ana baadhi ya sifa ambazo wanahitaji.
Baba, naomba nitolee hicho kidude hapo. Kiache kama vipi?
Nashukuru bosi wangu pale akaniambia, bwana, kuna hii nafasi. Nika apply, nayo pia haikuwa rahisi. Kwa sababu wakati ninaenda kuandika ile barua, niangalia muda nikasema hii deadline tayari imeshapita. Lakini yule rafiki yangu mmoja anaitwa Emmanuel Ngoga alinitia moyo sana, akaniambia no. Na of course mke wangu Adela akaniambia apply. Kwa hiyo nika apply na nikafanya interview ya kwanza, ya pili, ya tatu, hatimaye nikaitwa, lakini haikuwa rahisi.
Imani ni kitu kikubwa sana. Na kwa kipindi kichache ambacho nimekufahamu unaonekana ni mtu wa Mungu sana. Kuna siku nilishinda kitu katika maisha yangu. Mimi sijawahi kushinda kitu chochote.
Okay.
Lakini nilipokuwa Ulaya kuna siku nishai kununua bingo kama tiketi 3.
Oh, ukashinda.
Story yangu ilikuwa ni kwamba baada ya kushinda ile kitu nilisema namshukuru Mungu yare yare yare, nikakutana na mtu mmoja ni msanii. Akaniambia kwa nini namshukuru Mungu?
Bahati yako tu hii.
Yani ni nguvu zako
Hakuna uhusiano wote na Mungu. Mimi nitanukuu Biblia kwenye kitabu cha Waebrania. Inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Neno yatarajiwayo.
yatarajiwayo.
Neno yatarajiwayo maana yake ni vitu ambavyo unavitarajia.
All right. Sawa sawa.
Huna muda huo.
Alafu inaweka koma inasema ni baina ya mambo yasiyoonekana. Lakini ngoja niweke katika mfano wa kawaida kabisa. Wafanya biashara hawa nizende sana kiroho.
Tafadhali, tafadhali.
Wafanya biashara hawa wa kawaida kabisa, mtu anachukua ndizi 5 anazinunua labda tuseme kwa shilingi 200. Alafu anauza moja moja shilingi 100. Ile ni imani, anatendea kazi imani kwamba hizi ndizi zitanipa faida. Kwa hiyo ni mambo yatarajiwayo pale ina apply. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hata wateja hawaoni, lakini anaweka pale, anajua hii 1 2 3 nitapata faida. Kwa si kidogo naweza kujenga kitu kweli.
Na katika
Nimekuelewa.
Kwa sababu ni kanuni, ni principles hizi. Ni kanuni.
kuna ugumu gani wa kazi yako ambapo ulikuwa unafanya labda TBC au uko BBC na sasa hivi uko unakofanyia kazi?
Kwa sasa idhaa ya Kiswahili ya Radio Umoja wa Mataifa ni kwamba kwanza nakutana na watu ambao ni wa utamaduni tofauti sana. Nilikuwa nafanya kazi Tanzania tu. Kwa hiyo sasa mimi najua Mtanzania ukizungumza naye hivi atakujibu hivi. Sasa kwa mfano Umoja wa Mataifa katika lile jengo kuna kila mtu kutoka kila nchi. Kwa hiyo kila mtu ana utamaduni wake. Kwa mimi ilinisumbua sana, lazima niseme ukweli. Kwa sababu kwa mfano mimi niko huru. Unajua Watanzania niseme labda hasa wa Afrika, we are outspoken people. Yaani huyo mtu unakutana na mtu umjui kwa daladala unaanza vipi mama? Ah, umeona jana Taifa Stars? Msumbiji bwana umetusumbua lakini tuko vizuri.
Ay, yani kabisa kabisa sana.
Alipiga chenga mwenye kazi moto. Yaani wewe ni kawaida. Lakini wenzako kule personal space. Ukifika tu umekaribia kidogo anakupisha. Huyu namna gani huyu mbona kama
Na matabasamu feki vipi?
amemaliza. Haya mimi kitu kwa kweli yani frankly speaking kinanikera. Mimi naanza kutabasamu tu kashamaliza nachukia. Lakini sasa ni ngumu kuiga utamaduni kwa sababu lazima kukaa na Wachina vizuri. Lazima kujifunza hivi Waarabu wana utamaduni gani, kufanya nao kazi pale. Kwa hiyo wakati mwingine natumwa na kwamba bwana leo kuna mkutano labda ambao unazungumzia uchumi wa nchi za Kiarabu. Kwa hiyo naenda kumhoji labda balozi wa labda falme za Kiarabu katika Umoja wa Mataifa. Kiingereza chake obviously kitakuwa si kizuri sana, Kiingereza ambacho atakuwa anazungumza kwa katika lafudhi ya Kiarabu. Lakini lazima kidogo nijue utamaduni wa watu wa Arabu yuko wapi. Nisije nikafika tu pale nikaanza kumpelekea mic, kumbe kwao ukinyosha mkono hivi labda ni matusi. Kwa hiyo kwa kweli ni ngumu kidogo sababu unafanya kazi katika utamaduni mpya na watu wengi multicultural.
Umesema umefanya kazi TBC.
Ndio.
Ulikuwa unafanya kazi na Tido.
Tido Mhando ya, nilikuwa nafanya naye kazi.
Nataka uniambie Tido ni mtu wa aina gani?
Tido kwangu mimi, Tido ni mwandishi wa karne. Ningeambiwa nichague mwandishi wa karne Tanzania ni Tido. Yaani kwangu haina mashaka kabisa. Ni mtu ambaye anapenda kutia moyo na anafanya kwa vitendo. Tido anaandika story. Wakurugenzi wangapi wachache wa mashirika, wakurugenzi wangapi wa mashirika ambaye anaweza akakaa akaja akaandika story hata ya michezo au kitu kingine akaandika afa akakuita akamwambia mwandishi ndivyo inapaswa kuwa hivi. Tido anaweza kuandika story na nampenda sana Tido. Ni role model wangu katika swala la uandishi wa habari. Hata wakati naondoka nilazimika kumuaga na kwenda kumshukuru. Mpaka sasa hivi nawasiliana naye.
Nikisema Millard Ayo, kitu gani unawaza kwanza?
Bwana mdogo, kipaji na mtu ambaye ameigusa jamii. Na lakini haraka haraka ninachokumbuka ni siku ya kwanza ambayo nilimuona dogo alikuwa mshamba yule. Na najua ni mdogo wangu kwa niko huru kusema. Alikuwa anavaa mashati fulani ya kitambaa marefu, yani ya kitenge marefu mpaka huku.
Of course.
Sasa nilipomuona nikaona siku mbili tatu alivyokuwa ana rekodi sauti pale Wapo Radio.
Na alifanya kazi Wapo Radio na
Ya, nilifanya naye kazi. Nikaona ana uwezo, nilitumia nguvu nyingi kidogo kumshawishi bosi wangu Barkiel Gari kwamba huyu bwana mdogo tumtumie kuliko tunavyomtumia sasa. Kwa hiyo akawa akileta zile story, mimi nikaanzisha session ya habari za kimataifa katika kipindi cha Patapata cha habari cha asubuhi. Ile awe anasoma zile habari za kimataifa. Sasa nilikuwa napenda voko yake.
Right.
Nampa naambia soma hizi habari za kimataifa. Asubuhi nasema kwa habari za kimataifa tujiunge na Millard Ayo. Ana flow. Baada ya muda nikamwambia bosi bwana huyu ana uwezo, mimi namfundisha kusoma habari. Namfundisha kusoma habari. Baada ya muda nikamfundisha kusoma magazeti. Nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa Vipaji Halisi, nikamwachia kwa sababu alionyesha uwezo. Tukateza mpaka picha za Vipaji Halisi, akaanza kufanya. Lakini sasa najua kwa namna moja nyingine ujumbe huu utamfikia Millard. Na ni Millard na Millard wengine Tanzania. Millard anatakiwa kusoma.
Sasa.
Kila kitu kina mwisho wake. Siku ambapo ile vazi umillard ile vazi la Millard litatoka, utaishije kama huna kisomo? Ndio kilio changu kwake kila siku. Na najua kuna Millard wengi ambao wameshafika sehemu fulani sasa wanatumia manufaa ya umaarufu lakini hawaendi shule. Hata kama utafanya vizuri kiwango gani, kuna level ambayo watu watasema okay, tupe certificate zako. Lakini level ya chini ni degree. Fanya kazi katika hicho kiwango. Kwa hiyo utajikuta unasema da, yani inabaki ningejua.
Umekuwa kwenye habari kwa muda mrefu nafikiri, katika story ambazo unazihadithia hapa. Unafikiri watu wako huru Kuongea ku express feelings zao kwenye vyombo vya habari.
Mimi nilikuwa nafikiri Marekani iko huru kwa 100% katika vyombo vya habari. Yaani wakati naondoka Dar es Salaam pale napanda ndege, nilikuwa najua naenda katika ardhi ambayo unaweza ukafanya lolote popote katika chombo chako cha habari, lakini sivyo. Kila kitu kina mipaka. Yaani hamna namna ambavyo unaweza kusema mimi niko huru 100%. Hakuna, sababu hakuna nchi ambayo unaweza mkaa huru namna hii.
Moja kati ya stori zako ambazo nazijua za kwenye maisha kabla hujafika ambako upo, ulishawahi kufanya vitu vingi sana, kuendesha bodaboda, zile stori za watu, mvua imenyesha, maji yamejaa, unawabeba mgongoni, unafanya vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Nataka uongee na watu ambao wako katika hiyo situation sasa hivi.
Mwambie na ile kucheza mpira kule stadium.
Sawa?
Sawa.
Ambao wako kwenye hiyo situation sasa hivi. Nini unawaambia wewe?
Kwanza hakuna lisilowezekana. Determination. Ukiamua, unajua pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. Lazima uwe na maono.
Sasa
Vision. Lazima ujue unaenda wapi. Kwa ukiwa na maono, maono ndio yanayopanga malengo. Alafu malengo yanatafuta mikakati. Maono yanatafuta makusudi. Kusudi yanatafuta malengo, malengo ni mikakati. Mimi mama yangu alipigana sana nisome kwa sababu ni habari mbaya lakini ni kweli. Baba yetu alitutenga kidogo. Ile ilinipa kuona kwamba kama mama anateseka namna hii na ananiambia kabisa kwamba mimi natumia angalau hata ndazi moja kwa siku kuhakikisha nyie mmesoma. Mimi na kakaangu na dadangu Stella na Stanley. Kwa hiyo nilikuwa na malengo kwamba siku moja nitafika hatua ambayo mama atafaidi matunda yangu. Sasa hivi nashukuru Mungu kwamba ninaweza kumtumia mama milioni 1. Kwangu mimi ni kitu kikubwa. Mama, unataka nini sasa hivi?
kuna siku nilisikia story, mimi sikuona, siwezi kuchuma dhambi.
Ndio. Sawa.
Niliambiwa kwamba kuna TV ilionyesha harusi yako. Na kwenye harusi yako ulionekana ukiwa una furaha sana na ukawa unacheza mwanzo mpaka mwisho.
Ni kweli.
Na kuna kipindi ulikuwa unakamua shati lako majasho ili uendelee kucheza tena. Hiyo ni chumvi. Lakini nataka uniambie kuhusu wanaume ambao wanaoa, sawa, alafu wanabadilika.
Na mimi kwa kweli nimekutana na changamoto nyingi. Mke wangu mimi ni Msukuma. Kwa hiyo watu wa Mwanza wana utamaduni wao kidogo. Sisi ni Wagweno kutoka Kilimanjaro, tunapakana na Wapare, tuna utamaduni wetu. Lakini si watu wa kuwalaumu sana watu wanaofanya hivyo, wanaobadilika, kwa sababu kuna mambo mengi yanawasukuma kufanya hivyo, japo wanahitaji kusaidiwa. Kwa nini nasema hivyo? Umeoa leo alafu katika maisha yako ulikuwa unajua mimi nikipata kipato changu nitatumia hivi na hivi na hivi. Lakini mdogo wake mke wako anakuja Ijumaa kusalimia, alafu Ijumaa anasema nitaondoka kesho shemeji. Haya shemeji karibu. Jumamosi anasema shemeji nitaondoka Jumapili shemeji. Karibu. Jumapili anasema shemeji, yani nimeona hivi hata ninunue kitu Jumanne mama hata nigombeza. Anakaa wiki hizi. Kwa hiyo unajikuta umeongeza budget. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna vitu vingi vinakufanya ubadilike. Unaona sasa labda nitafute ushauri kwa mtu. Unamtafuta mtu ambaye anakushauri vibaya. Kwa hiyo si watu wa kuwalaumu, wanahitaji kusaidiwa. Kwanza, kwa nini nasema hivyo? Mimi naona cha kwanza ni kwamba taasisi zilizopo mathalan za dini haziwaandai watu kuingia kwenye ndoa. Hilo ni jambo la kwanza. Mtu anaoa lakini haandaliwi kujua ndoa ni nini, kwa maana kwamba ataishije na mke wake, na kuna vitu vingi. Somo la mahusiano sasa hivi tulikofikia dunia ya leo, mimi nafikiri liingizwe kwenye mtaala, kwa sababu kuna mchanganyo mingi sana sasa hivi duniani. Ukiuliza sasa hivi wanafunzi, nenda sasa hivi kama unabisha salama, nenda sasa hivi uliza wanafunzi hata da shule ya msingi, mchumba ni nani? Kila mtu atakupa jibu lako. Mahabuba.
Buzi.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja, hata kama litaingia kwenye mtaala, kuna haja ya sisi kama jamii kuwafundisha watu kuhusu mahusiano, urafiki, uchumba hadi ndoa.
Tulikuwa na bishana na rafiki zangu katikati hapa. Kuna wengine walikuwa wanaongea kwamba mtu ambaye anatakiwa kufungisha ndoa anatakiwa awe ameoa kwa sababu anajua. Wewe umeshaoa. Nataka nikuulize wewe. Unafikiri wako sahihi, ni sahihi mtu kufungisha ndoa alafu anashauri wanandoa alafu yeye hajawahi kuona, hajui ni kinachoendelea kule ndani ni nini?
Mimi nafikiri sio sahihi. Unaweza ukawa ni mwalimu wa nadharia. Kwa hiyo nataka kusema nini? Mimi naamini ni vizuri mtu awe amefanya hicho kitu au ameishi katika hayo maisha ndio aweze kuwasaidia wengine.
Okay, thank you so much.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ndio maana hata hapa leo sisi tutaongea chochote tunachokitaka tuongee.
Nataka uniambie kama mlishawahi kutaka kununuliwa.
Kununuliwa mwaka 2002, 2003 tunatoka kwenye interview kwenye radio.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Niwe switch on Airtel internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.